Karibu Tabora, karibu Toronto.
Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1999 kikiwa na fani tatu ambazo ni useketaji, useremala na matumizi ya kompyuta. Katika nyakati tofauti tofauti fani ziliongezeka kufikia fani tano ambazo ni ziliongezeka fani ya uwashi na fani ya ushonaji. Muda ulivyozidi kusonga mbele, kulingana na mahitaji mbalimbali yaliyokuwepo katika soko la ajira, VETA makao makuu ilifanya utaratibu wa kuongeza fani zingine sita ili kufikia fani 10. Kwa hivi tunavyozungumza ni kwamba katika chuo chetu cha VETA Tabora kuna fani 10 ambazo ni umeme wa magari, uungaji na uchomeleaji vyuma, umeme wa magari, ufundi wa magari, unyoshaji wa bodi za magari na upakaji wa rangi, uwashi, useremala, ubunifu wa mitindo tunaita ushonaji, useketaji ambao tunasema kwamba ndani yake kuna utengenezaji wa vikoi na nguo zingine nzuri nzuri ngumu ngumu, lakini vile vile tuna matumizi ya kompyuta na uhazili.
Nimechagua kusoma kozi ya welding ya uchomeleaji kwa sababu nikiangalia saa hizi serikali imejikita sana kwenye upande wa mambo ya vyuma, ndio maana nikahamasika kuchukua kozi ya welding. Kwa ushauri wangu kwa upande wa wanawake, nasikia wanasema kozi ni hatari. Ni vile tu unavyoamua kujikinga na kufuata zile sheria ambazo zimewekwa, ambazo tunafundishwa darasani. Kwa upande wa tahadhari, sisi kwa wanawake zimejumuishwa tu kwa pamoja. Kuna tahadhari zile za kuangalia umeme, vile vifaa tunavyofanyia kazi, vile tumefundishwa darasani kuwa tuwe navyo makini. Kwa mfano grinder, jinsi ya kushika tumeelekezwa, jinsi ya kufanyia kazi na mashine mbalimbali. Kwa upande wangu mimi napenda kufungua workshop yangu mwenyewe kama mimi, ili nilete na wanawake wengine waendelee kujifunza kupitia mimi. Shukrani zangu kwa VETA na ofisi ya Waziri Mkuu kwa ujumla, ninasema asante kwa kuibua vipaji vilivyokuwa vimelala, ambavyo kuna watoto wengine walikuwa wanashindwa kujiunga na mafunzo kutokana na hali duni ya maisha ya kwao. Kwa hiyo tunasema asante hata kwa huu msaada waliotutolea kutusomesha, wameendelea kutushikilia ili kuepukana na janga la umaskini.
Kwa kipindi cha kwanza kabisa tulikuwa tunafanya kazi katika masomo kwa hatua ya kwanza, lakini baadaye mfumo ukaonyesha kwamba wanafunzi na mahitaji yanahitajika kusoma katika hatua mbili. Kwa hivi tunavyozungumza sasa ni kwamba tuna wanafunzi wa hatua ya kwanza, hatua ya pili na hatua ya tatu. Wanafunzi hawa wapo hapa katika chuo chetu cha VETA Tabora na vyuo vingine katika nchi ya Tanzania. Juu ya mfumo wetu wa mafunzo ni kwamba wanafunzi wa hatua ya kwanza na hatua ya pili wanapokuwa wamemaliza mafunzo yao, hususan wa hatua ya pili, wana uwezo wa kwenda kwenye soko la ajira na wengine wanaweza kuendelea na hatua ya tatu.
Tumewakilisha katika bodi yetu hapa mbele kama mnavyoona, ndugu watazamaji. Na kwa kuanza, tunaanza katika mfumo wa taa. Tumechukua mfumo wa taa uliokuwa katika gari, tumekuja kuwakilisha katika bodi yetu hapa mbele. Na kama unavyoona, tunaanza na switch yetu. Hii ndio switch yetu ambayo ipo pia katika gari, tumekuja kuiwakilisha hapa. Pia vile vile tuna relay yetu. Relay zetu hii ni ya taa kubwa. Pia tuna fuse, pia tuna taa kubwa zenyewe zipo pale ambazo tunaita rodi kwa Kiingereza. Tutaonesha mfumo wetu jinsi unavyofanya kazi wa taa kubwa. Tuna switch ya ignition ambayo ipo nayo katika system ya gari, tumewakilisha hapa. Kwa tuta switch on kama unavyoona, hii ndio switch yetu. Nime switch on switch ya taa kubwa, kule imeweza kuwaka taa yetu kubwa. Switch imeruhusu umeme flow katika relay yetu hapa, imekuja katika fuse, pia ikaenda katika load kule ambayo ndio taa yetu kubwa.
Lakini nilivyowasha pale taa kubwa imewasha, na kuna taa nyingine pale imewaka, ile ndio taa ya parking imewaka, kwa sababu switch yetu inaturuhusu tuende kwanza katika parking alafu ndio tuende katika taa kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo mfumo wetu wa taa kubwa jinsi ulivyo.
Wanafunzi wa hatua ya tatu huwa watakaa katika chuo chetu au katika vyuo vyetu vya ufundi VETA Tabora, VETA Tanzania, wanakaa mwaka mmoja, wanafanya mtihani, watakuwa wako tayari kwa ajili ya kwenda kwenye soko la ajira na muda mwingine kuendelea na hatua zingine zaidi kwenye vyuo vingine nje ya mfumo wa VETA. Kwa hiyo tunawakaribisheni mje hapa muangalie chuo chetu kama jinsi kilivyo, mtaangalia shughuli ambazo tunazifanya, wanafunzi wetu wanavyofanya shughuli zao madarasani, walimu wanavyowafundisha na wanafunzi wetu jinsi wanavyotenda kulingana na maelekezo kutoka kwa walimu wao.
Ya, hizi mashine zinasaidia kwenye kazi, hasa kazi na hizi ikaja, maana kazi nyingi za kisasa huwa zinakuja zaidi kwa mitindo kutoka nje. Kwa hiyo tukiwa na mashine kama hizi huwa zinatusaidia sana kuweza kufanya kama wale watu wenzetu wanavyofanya wa nje. Wito wangu kwa vijana, sababu vijana wengi sasa hizi wanaona kwamba fani ya useremala kama ni fani inayopitwa na wakati. Lakini sio kweli, kwa sababu hivi vifaa vinavyokuja ni vifaa vya kisasa ambavyo tukienda kwa usasa zaidi huwa tunaweza tukapata soko kubwa la ajira na tukaweza kufanya mambo makubwa zaidi kuliko kwa watu wengi tunavyofikiria zaidi kwamba hii fani labda inapitwa na wakati, wakati sio jambo la ukweli. Zaidi najivunia kwamba hapa naposoma VETA siishi kusoma fani tu, bali kuna masomo mengine ambayo najivunia, hasa somo la ujasiriamali. Ni somo ambalo hata nikisema kwamba niende mitaani nimejifunza ujasiriamali na hakika kwamba nikienda kufanya biashara yoyote naweza nikawa na mafanikio makubwa zaidi. Wito wangu kwa serikali zaidi, ningependekeza kwamba serikali ingeendelea kuongeza vyuo vya mafunzo ya ufundi kwa ajili ya kuongeza wigo wa ajira hasa kwa vijana. Mfano hawa kwa sisi wa mwaka wa tatu tukimaliza hapa tunatarajia kwamba tukisonga mbele, labda kama hujaenda kusomea kwenye mambo ya engineer unaenda kusomea walimu, lakini kwamba kulingana na vyuo vingi vya ufundi tunaona kwamba fani ya carpentry vyuo vingi havina, kulingana kwamba ni fani ambayo inachukua ina gharama nyingi na haina wanafunzi wengi wala haina walimu wengi. Kwa hiyo ningeomba kwamba wakiendelea kuongeza fani ya carpentry katika karakana mbalimbali ingeongeza zaidi ajira kwa upande wa watu wa useremala.
Fani tulizonazo katika chuo chetu cha VETA Tabora ni fani ya ufundi wa umeme wa majumbani kwa maana electrical installation, kuna uwashi, mason and bricklaying, kuna fani ya unyooshaji wa bodi za magari, auto body repair, useketaji tunaita handloom weaving, tunafanya useremala, carpentry and joinery, tunafanya umeme wa magari, auto electric, tunafanya ubunifu wa mavazi na teknolojia ya nguo, design sewing and cloth technology, tunafanya uungaji vyuma, welding and metal fabrication, tunafanya ufundi magari, motor vehicle mechanics, na tunafanya waziri, secretarial and computer. Katika hizi fani nilizozitaja, fani ambazo zinatoa mafunzo mpaka level ya tatu ni fani ya umeme majumbani, ni fani ya uwashi, ni fani ya useremala, fani ya umeme wa magari, fani ya uungaji vyuma, kwa maana welding and metal fabrication, fani ya ufundi magari pamoja na fani ya waziri, na yenyewe mafunzo yake yanafika mpaka level ya tatu.
Kwa mara ya kwanza nilichagua umeme, ila waliniambia nibadilishe kwa sababu dada yangu anafanya kazi railway na alinishauri akaniambia fanya hiyo kazi ya welding kwa maana ni kazi nzuri afu wanawake ni wachache kwa upande wa reli. Pia hata wazazi wangu walinishauri pia. Nikiwa workshop, kazi ambayo naipenda sana ni pale ambapo naenda kuchoma madirisha, kutengeneza meza pia na majiko. Na washauri wa Tanzania kwa ujumla, wanawake wenzangu, ikitokea fursa kama hii aliotoa waziri mkuu, wajitokeze kwa wingi katika hii kazi ya welding.
Katika mafunzo tunayotoa sisi, ada zetu ni ndogo sana kwa sababu fedha nyingi inafadhiliwa na serikali. Ada zetu kwa wanafunzi wa kutwa, kwa maana tunasema day, ni 60,000 kwa mwaka, na wanafunzi wa bweni Wanalipa 120,000 kwa maana ya ada 60,000 pamoja na fedha au malipo ya bweni 60,000 pia. Kwa hiyo kwa jumla 120,000 na 20,000.
Mimi nimeamua kusoma fani hii kwa sababu ni fani ambayo ina fursa nyingi. Katika karne ya sasa hivi watu wengi wanatumia vitu vingi ambavyo vimetengenezwa na kwa kutumia vyuma. Kwa mfano kabati, madirisha, kila furniture ambayo ya ndani, mapambo, tunatumia vyuma, ambapo ni fursa kubwa kwa vijana. Na washauri vijana wenzangu tuchague fani hii ya welding kwa sababu ina fursa nyingi, maana kila pambo, kila furniture yote ya ndani tunatengenezea vyuma.
Kwa utaratibu, tukianza na wanafunzi wa level ya pili, wanaosoma mpaka level ya pili tunaita level 2, wao udahili wao mara nyingi tunaanza kutoa fomu katika kipindi cha miezi ya kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Tunaweza kutoa fomu kwa wale wahitaji mbalimbali ambao wanahitaji fomu. Unaweza kuchukua katika vyuo vyote vya VETA nchini, na unaweza ukafanya mitihani yako katika chuo chochote cha VETA nchini, lakini ukaomba chuo husika ambacho unakihitaji. Mfano, mtu anaweza akachukua akahitaji kusoma chuo cha VETA Tabora, ila akaenda chuo cha VETA Mwanza akachukua fomu akafanya na mitihani pale pale, ila kwenye fomu mle atajaza anataka asome chuo cha VETA Tabora. Basi na akachaguliwa kusoma chuo cha VETA Tabora, pamoja na kwamba mitihani amefanya katika chuo cha VETA Mwanza. Sasa hizo fomu zote tunatoa mwezi wa 8, kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Kawaida baada hapo inafuatia na mitihani ya mchujo ambayo tunaita aptitude test, ambayo inafanyika katika kipindi cha mara nyingi kati ya mwezi wa 10. Kwa hiyo tuna kalenda yetu maalum ambayo tunaitoa, na hata fomu tunazozitoa tunawaambia ni lini mitihani itafanyika. Sasa kwa wale ambao walifanikiwa kufaulu, basi wale huwa wanajiunga, wale huwa tunatoa matokeo around mwezi wa 11 mwishoni, na huwa wanajiunga na chuo rasmi mwezi wa kwanza kwa mwaka unaofuatia. Tunatoa mafunzo ya udereva wa magari ya abiria PS, maarufu kama PSV, lakini pia tunatoa mafunzo ya udereva wa pikipiki, tunatoa mafunzo ya matumizi ya kompyuta. Hayo yote ni mafunzo ya muda mfupi, mafunzo ya matumizi ya kompyuta. Lakini pia tunatoa huduma. Kuna huduma ambazo tunazitoa. Moja ya huduma ambayo tunaitoa ni huduma za ukodishaji wa kumbi kwa ajili ya shughuli za harusi, mikutano, semina. Hizi ni huduma ambazo tunazitoa hapa chuoni. Kwa nichukue tu nafasi hii tu kuwakaribisha sana wadau au watu mbalimbali ambao pengine wangependa kujiunga na chuo chetu. Na wengi sana nao kutana mtaani wanajua labda ada za VETA ni kubwa sana. Kwa hiyo baadaye wanakuja kugundua kumbe ada ni ndogo sana. Pengine kwa kutumia fursa hii pengine wajue tu kwamba ada zetu ni ndogo sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.